Jiji icagi ici cia kiria cia ici nguru, mahali watu wanakaa wenye hawakai hapa town. Tumekubaliana tutachukua kijiji moja tuweke rami hapo ndani vizuri. Hao watu, si serikali ni ya mahasra, si ni ya bottom up? Hata wao wakipitia mahali iko murram mzuri ama rami mzuri, iko shida? Tutashirikiana na MCAs ndio tufanye hiyo kazi tumalizie. Ya mwisho ndio mhubiri akuje atuombee, kwa sababu Bwana Kiragu amehubiri. Ya mwisho, mimi ningetaka kushukuru sana national government na county government, ile ushirikiano iko hapo ya kuhakikisha ya kwamba vijana wetu tumewatoa, tumewanasua kwa ile shida wako nayo ya pombe, hii pombe halali hiyo tutaharamu, tutashirikiana, si halali ni haramu, tutashirikiana ndio tumalize hii janga, kwa sababu sasa tukikubaliana watoto wetu wote wakufe kwa pombe, mimi niko na cousins wenye tulilelewa pamoja na wamekufa. So ukiuliza kila mzazi hapa atakwambia kuna mtu hapa na pale amekufa, sio kwa sababu alikuwa amefikisha miaka ya kufa, ni kwa sababu ya hili janga la pombe haramu. Tushirikiane tumalize hii shida na tuunge president and deputy president mkono ndio tumalize hii shida. Jana niliona tuko na good news, juzi niliona tuko na good news. Ile dola tulikuwa tunaambiwa imeenda mpaka iko karibu kufika mbinguni. Ukienda kununua kitu, ukienda kutaka kutravel, ukitaka kuimport kitu, ukiimport mafuta, hiyo dola sasa imeanza kuteremuka. Sio ni ishara mzuri? Serikali inafanya kazi mzuri. Pia mafuta, si tumeona mafuta, bei ya mafuta imeanza kuteremuka. Ni kuonyesha serikali inafanya kazi ambayo tuliwapatia wafanye.